Asante, mimi nimeshiriki kuwepo. Kwa kweli nichukue fursa hii kuwapongeza sana wote ambao wameshiriki, lakini kuonesha mwamko wa watu ambao wako nao, hasa tukizingatia marathon hii imelenga katika elimu. Tunajua changamoto ambazo wanaface watoto wetu, ndugu zetu ambao wako kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo kile kitendo cha kujitoa, wengine wamesafiri wamekuja hapa, ni mwanzo mzuri. Hii ni mara ya mwanzo kufanya marathon kama haya. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, ni kitu cha kuendeleza. Na ukizingatia mazoezi kwa sasa sio tu kama ni kwa ajili ya kuchangia, lakini mazoezi ni afya. Unapofanya mazoezi, unapokimbia, huna haja tena ya kwenda hospitali, kwa sababu tayari itakuwa ni kipimo cha kujiona katika mwili wako kitu gani hakiko sawa. Kwa mimi tu nichukue fursa hii kuwashajiisha wananchi wote tulioko Pemba, vikundi mbalimbali vya mazoezi. Fursa kama hizi zinapotokea si za kukosa. Hata kama utafanya registration kilomita 5, 10, 21 hukuweza, lakini kitendo cha kushiriki, mara ya kwanza utashiriki, lakini mara ya pili utaweza na utakamilisha. Kutokana na umuhimu wa michezo, ndio maana sasa hivi katika mitaala yetu tumeingiza sport education. Somo la michezo lipo maalum, na tunazo program katika vyuo vyetu vikuu kiwemo Chuo Kikuu cha Suza kuandaa wataalamu wa kuja kutrain wanafunzi huku chini, na tayari tunazo shule ambazo ni majaribio, kwa mfano Bembela pamoja na Kwerekwe, Haile pamoja na Kwerekwe, kwa ajili ya kufundisha wanafunzi mambo mbalimbali kuhusiana na michezo ili isiwe ni kitu cha kujifunza mitaani.
Tumekuja Pemba kwanza tumepata mwaliko rasmi kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Matar, lakini tumeona first ni kutoa support kwa wenzetu ambao ni first time ambaye inaanza marathon kwa upande wa Pemba, lakini tukaona kama Zanzibar International Marathon na sisi tuje kwa ajili ya kutoa hii support. Lakini jingine la pili ni kuwasaidia wenzetu ambao watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, hasa ukiona rhythm ambayo ni somesha watoto, kwa maana hiyo kwamba watoto wanaishi katika mazingira magumu, tumekuja kutoa hiyo support kwa ajili ya vifaa na hasa watoto ambao ni mayatima na wengine. Kwa hiyo lengo zaidi ni kuja kuwasaidia watoto hawa kwa ajili ya kupata hivyo vifaa kwa ajili ya shule na mambo mengine. Lakini jingine ni kuifanya nayo marathon ya Pemba ambayo ijulikane katika hadhi ya kimataifa. Nadhani mwakani tunaweza tukashirikiana pamoja na International Marathon ya Zanzibar, tukaja na Pemba nayo ikawa kitu ambacho cha kufana zaidi.
Ukiangalia dhamira ya marathon hii ambayo tunaita Somesha Marathon, tumelenga kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, ndani yake wamo mayatima. Kwa hiyo tukasema tufanye jambo hili. Kwa hiyo kuhamasika kwao kushiriki katika jambo hili, wamesaidia kuchangia katika kuwahudumia hawa watoto. Kwa hiyo na sisi kama taasisi, kile ambacho tutakipata leo, tumekipata kabla, tutakipata baadaye, basi tutakitumia kwa ajili ya kuwafikia hawa walengwa ambao tumekusudia kwa mujibu wa dhamira ya nini hii ya marathon hii. Kwa kweli tumefarajika sana na tunawaomba, sababu hapa ni mwanzo. Kama nilivyosema, tuna miaka mingi hatujaandaa jambo hili, lakini baadaye tutaandaa shughuli kama hizi nyingi kwa ajili ya kuendelea kutoa hamasa, lakini kusaidia makundi mbalimbali. Wako wazee wanataka kusaidiwa na makundi mengine. Kwa kweli tumefarajika sana kwa ushiriki wa watu hapa kisiwani Pemba.
Kwanza tunatekeleza sera ya michezo ya 2018, lakini pia tumeelekeza ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunafanya michezo mbalimbali kwa jamii. Pemba, Mheshimiwa Rais kaahidi kwamba inafunguka. Kwa hiyo sisi kama wizara yenye dhamana mambo ya michezo tunaunga mkono juhudi zote zinazochukuliwa na wadau mbalimbali katika kuandaa matamasha mbalimbali. Kwa hiyo big up Pemba, nafikiri tumeanza vizuri, mwakani tunaweza kujipanga vizuri zaidi akawa na sura ya kimataifa zaidi, na nafikiri fursa hiyo ipo.
Cha kwanza ni maandalizi kwenye mazoezi, hakuna kitu chengine. Mazoezi ndio alonifanya mpaka nikaweza kutokea mtu wa kwanza. Nishafanya mazoezi. Kwanza niliwaangalia ni watu wa aina gani ninaokimbia nao. Kwa hiyo niliona ni watu wa kawaida tu, naweza kupambana nao. Niliondoka kama kilomita 2 hivi, nikaangalia pumzi, mwili unaruhusu, nikaanza kuwatoka kidogo mdogo mdogo. Kwanza mie niwaombe watu wa mazoezi waendeleze mazoezi. Mazoezi ni afya, mazoezi hujenga udugu, umoja. Kwa hiyo waendeleze kunini tu kufanya.